Mmoja jina lake Zakayo, alitamani sana kumwona Yesu. Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, alitamani sana kumwona Yesu. Kwa sababu ya umati wa watu hakuweza kumwona Yesu, kwa sababu ya kimo chake hakuweza kumwona Yesu. Akakimbia mbele, kapanda juu ya mti ili aweze kumwona Yesu. Akakimbia mbele, kapanda juu ya mti ili aweze kumwona Yesu. Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi. Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo akashuka ili aweze kumwona Yesu. Zakayo akashuka ili aweze kumwona Yesu.
Tamani kumwona Yesu katika maisha yako.
Tamani,
Tamani kumwona Yesu katika maisha yako.
Oh,
Paza sauti yako leo.
Paza sauti yako.
Paza sauti yako leo. Mwite Yesu.
Tamani baba, tamani mama, tamani umwone Yesu.
Tamani kumwona Yesu
katika maisha yako,
Tamani kumwona Yesu
katika huduma yako.
Paza sauti yako leo.
Oh.
Paza sauti yako leo.
Mwite Yesu. Haleluya. Nawe baba yangu naye nisikie leo, tamani sana umwone Yesu. Nawe mama yangu naye nisikie leo, tamani sana umwone Yesu. Inawezekana katika ndoa yako changamoto haziishi. Inawezekana katika biashara yako mikosi haishi. Wewe mwite Yesu jibu letu, naye atafanya. Wewe mwite Yesu jibu letu, naye atatenda. Sikia kijana unayenisikia leo, inawezekana mchumba amekukata. Usikate tamaa, mwite Yesu, naye atatenda. Inawezekana katika masomo yako wamesema utafeli. Usikate tamaa, uite Yesu, naye atafanya.
Mwite Yesu, mwite Yesu,
Oh,
jibu letu.
Kwenye shida yako mwite, haleluya.
Jibu letu.
Usilie baba, usilie mama, wewe mwite Yesu,